Hii ni Mbalamaziwa. Hapa ni Mbalamaziwa. Huku ni kutoka jijini Dar es Salaam, huku ni kuelekea jijini Mbeya. Hapa ni Mbalamaziwa, ni junction ya kwenda Ihowanza Mufindi. Kwa hiyo hii itakuwa ni wilaya ya Mufindi mkoani Iringa. Ndiko niko leo hii Agosti 24, 2024, Jumamosi. Naitwa Hwae-n Mwandandila. Endelea kutazama Mwandandila TV. Naam. Mtazamaji wa Mwandandila TV, huyu pembeni yangu hapa ni mwanadada. Watu wakitaka kufahamu wewe, hebu tupigie kapera kidogo. Ataonekana Mungu.
Baraka za Mungu hazina itifaki. Baraka za Mungu hazijashikiliwa na mtu. Awe tajiri au masikini ubarikiwe. Kikubwa subira.
Wow. Wow. Unataka uendelee au kuna kitu kikubako au nitukuletee maji?
Hapana, nimemaliza.
Umemaliza. Unaendeleaje? Hongera kwa ibada ya leo.
Asante.
Na watazamaji wetu wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Sifa Joseph Mdemu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wow, kutoka wapi? Maisha unajitambulisha nusu nusu.
Natokea Iringa, mkoa wa Iringa, kata ya Ihowanza, kijiji cha Ihowanza
Wilaya.
ya Mufindi.
Haya, na tarafa anayotoka ni Mlangali. Mtazamaji, hapo hajatambulisha, nilimsupport. Una kipawa kizuri cha uimbaji. Uliwahi fikiria kuwa mwimbaji?
Ndio.
Tangu lini?
Nikiwa mdogo, mdogo sana.
Nikikuuliza hapa umeanza lini uimbaji utasema tangu Sunday school, au kuna jibu lingine nje ya hilo?
Toka Sunday school ndio.
Eh?
Hapana.
Ulianzia wapi?
Sunday school.
Sunday school. Kwa mara ya kwanza nani aliwahi kuambia kwamba unajua kuimba?
Mchungaji wangu.
Alikwambia na kipaji cha uimbaji.
Ndio.
Ulipokelewaje kwa watu?
Nilipokelewa vizuri.
Na wao wali appreciate kwamba unaimba vizuri.
Yeah, ndio.
Okay. Pengine wimbo wako Ataonekana Mungu. Nini kuna background ya historia nyuma ya hapo labda, maana tungo zako pia mistari iliyomo mle inaonekana ni imebeba ujumbe. Aina yako ya muziki ulivyoimba. Kuna chochote ambacho ni background nyuma ya huo wimbo?
Yeah.
Kitu gani hicho tusiokijua na watazamaji wa Mwandandila TV?
Ataonekana Mungu ni vile nimeimba huo ujumbe kwa sababu mwenyewe nimemuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Sasa nikasema baraka za Mungu hazina itifaki mingi, awe tajiri, maskini, kwa wakati wake. Kikubwa ni subira na imani kwa yale unayoyatarajia.
Mungu ameonekana kwenye jambo gani kwako?
Kwenye maisha yangu nimemwona
Najua maisha yako kuna vitu Mungu amekuona, lakini kwenye kitu gani?
sana sana kwenye masomo yangu.
Masomo yako. Kwa faida ya mtazamaji wetu asiyefahamu kuhusu Sifa Mdemu, Sifa Mdemu ki professional ni nani hasa au kielimu ni nani?
Mwanachuo.
Mwanachuo anayesomea nini?
Mwaka huu.
Anasomea masomo gani?
Sayansi.
So doctor au mwalimu?
Dokta.
Daktari. Ndio anawaza huu pole upole mara anaweza kawa ni daktari huyu. Hongera sana.
Asante.
Pengine matamanio yako ni yapi? Mwandandila amekuwepo hapa, ni mtangazaji. Ningekwambia una kitu gani ambacho ungetamani uniambie kuhusu huduma yako, ungesemaje?
Kwa huduma yangu natamani nifanye vitu ambavyo vitambariki Mungu na vitaleta utukufu kwa Mungu zaidi, lakini pia na kwa wanadamu.
Nyimbo zako zinasikilikana redio gani? Wacha tutumie Kiswahili cha Kenya kidogo. Kuna media yoyote nyimbo zako zinasikika?
Hapana.
Nao unapata nafasi ya kwenda kusikika 107.7 Baraka FM Radio jijini Mbeya na Tanzania, Malawi, Zambia kule, lakini na Mwandandila TV wanakuona kule. Unajisikiaje?
I feel proud. Najisikia vizuri.
I feel proud.
Yes.
Ulishawahi tarajia kama ingekuwa hivyo?
Hapana, sijafikiria. Ni kama muujiza.
So after hapa unafikiri baada ya kwenda hewani unataraji kujiona kwenye level gani next?
Level ya juu, kitu ambako nilikuwa natarajia na nakitaka.
Kati ya uoga na wasiwasi kwako ni kipi kina nguvu zaidi? Kwa faida ya watazamaji, kati ya uoga na wasiwasi au hofu, nini kina nguvu zaidi?
Woga na wasiwasi. Kwangu
Kwako wewe hapo.
vyote havina nguvu.
Mbona hapa mtazamaji anaona mwenyewe pia kwamba
Havina nguvu.
ili una hofu.
Hapana.
Kuna tofauti gani kati ya hofu, uoga na aibu? Na kati ya hivyo wewe upo kwenye eneo gani?
Hofu, woga na aibu.
Nikisema uko kwenye aibu ina sound. Ipo kwenye nini?
Si popote.
Au kokote? Okay. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Mwandandila TV.
Kwa watazamaji wa Mwandandila TV nawapenda sana na ninatamani kwa YouTube kwa jina langu utasearch Sifa Joseph Mdemu utanipata. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.
Mtazamaji, namba za simu hatukupatii. Mimi ndiye meneja wake wa huduma yake ya uimbaji. Kwa hiyo ukitaka aje kuimba huko unatakiwa unione mimi kwanza, kisha aje kuimba huko. Au waambie wathibitishie watazamaji. Au
Ndio.
haya, so okay. Haya.
Au tayari.
Na hivyo imekuja kustaki mwishoni wakati.